Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh, superstar, superstar, the King of Kings. Oh, my Lord. Haleluya. Ni Yesu ameshinda kaburi. Kweli superstar, superstar, number one, mfalme wa wafalme, Mwokozi wa ulimwengu. Bwana wangu superstar, yeah. Hey, ameshinda moyo wangu Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya! Mimi namtaja Yesu ninayemjua, maana imeandikwa, kila goti litapigwa mbele ya jina lake Yesu, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, mfalme wa wafalme. Haleluya! Superstar wa kweli ni nani? Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu. Bwana wa mabwana ni nani? Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu. Mfalme wa wafalme ni nani? Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu. Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Mwokozi, mwana aliyeshinda mauti na kaburi, aliyeshinda moyo wangu. Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu.
Nakusalimu katika jina la Yesu, ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa ambaye uko pamoja nami siku ya leo. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na wimbo huu Superstar. Yesu ndio superstar. Kuna watu maarufu ambao wametokea katika dunia, lakini umaarufu wao hautakaa kufikia umaarufu wa Yesu. Tangu mwaka 0 mpaka leo 2020, Yesu ni mfalme na hakutakaa kutokea mfalme ambaye atamzidi Yesu. Kwa hiyo ndugu yangu, uungane na mimi kumsifu na wimbo huu. Muda si mrefu nitauachilia kabisa official na utaupata kwenye simu yako, kwenye media zote. Nikutakie tu baraka za Mungu hapo ulipo siku ya leo. Ni siku njema ambayo Mungu ametuandalia tena neno lake ili litupeleke tena karibu zaidi na yeye. Niombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13. Nitasoma mstari wa 9 hadi ule wa 11. Neno la Bwana linasema hivi: kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto, mstari wa 11, nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Amen. Tulia hapo ulipo ndugu yangu, tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo tena tuko tayari kusikia Mungu, tuko tayari useme na mioyo yetu, tuko tayari Bwana ubadilishe mtazamo wetu, ubadilishe maisha yetu Bwana, maana neno lako ndiyo nuru na mwanga katika njia zetu. Acha sasa hili neno liweze kutumulikia katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu. Ndugu yangu, ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo kwa ajili yako ni ujumbe mzuri sana ambao utakusaidia tena katika safari yako ya kwenda mbinguni, katika maisha yako ya kiroho. Unapoishi hapa duniani, lazima upate maarifa ya kimungu ambayo itakusaidia kuweza kusimama wewe mwenyewe na hatimaye siku moja uweze kumuona Yesu. Ujumbe wangu ambao Mungu amenipa leo unasema usiwe tegemezi na usiwe mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo katika kitabu hiki cha Wakorinto ambacho tumetoka kusoma, ni anaeleza kwamba Mtoto na mkubwa ni watu tofauti. Na kumbuka, nimeshasema tena kwamba katika maisha ya mwanadamu, maisha ya kila mtu ina hatua mbalimbali. Kuna wakati wa utoto, kuna wakati wa ujana, kuna wakati wa uzee. Na mtu yoyote wanaweza akakuidentify kufatana na matendo yako. Yaani unaweza ukafanya kitu wakaona kwamba wewe ni mtoto au wewe ni mtu mzima au ni mkubwa. Unaweza ukaongea neno, namna yako ya kuongea au ya kutenda jambo inaweza ikakuidentify watu wakatambua, huyu ni mtu kabisa ana akili ya ukubwa. Au kasema tu kitu akasema, mbona huyu mtoto. Unajua, kwa mfano mlevi akitembea barabarani, anatembeaga ameshalewa, hata ulimi wake anavyoongea, yani kama vile anajifunza kuongea. Sababu gani? Ni tabia ya utoto ambaye hajui kuongea. Ndio maana Mtume Paulo anasema, nilipokuwa mtoto nilitenda kama mtoto, nilinena, yani niliongea kama mtoto, yani vitu, matendo ambavyo alikuwa anafanya alivifanya kama mtoto. Lakini sasa amekuwa mkubwa, lazima ukubwa uonekane ndani yake. Na wewe unayenisikiliza na kunitazama, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye unasema ni mkubwa hata wa kiroho au wa nani, kwa hali yoyote, lazima tofauti ionekane kwamba yes, unafanya matendo ya ukubwa. Tambua ya kwamba ndugu yangu, kila mahali ambapo pana utupu panatakiwa pajazwe. Ndio maana tunapoenda shuleni, mtoto unapoenda shuleni, akili yako inakuwa haina kitu, yani unakuwa ni mjinga. Tunaenda huko shuleni ili upate maarifa, yani utupu wa akili upate ujazwe na maarifa. Ndio kazi ya walimu, na nawaheshimu sana walimu wote duniani ambao mnafanya kazi kubwa ya kutoa ujinga, ya kutoa utupu kwenye akili zetu na kuweka vitu, kuweka maarifa. Mungu awabariki sana kwa kazi ya walimu. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo yani hata tumbo lako unapokuwa na njaa linatakiwa lijazwe chakula ambacho kitakupa nguvu, kitakupa afya ili uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo hata katika maisha ya mtu mkubwa lazima kuna tabia fulani ambazo zitoke na tabia ya ukubwa iingie ndani yako. Usiwe tegemezi na usiwe mdanganyifu. Ngoja nikueleze kitu kuhusu mtu ambaye ni tegemezi. Mtoto ndio ana tabia ya utegemezi. Sababu mtoto wakati anatembea, anapozaliwa hata hawezi kufanya kitu chochote kwa yeye mwenyewe. Lazima alishwe chakula, akisikia njaa yeye analia tu. Mtoto akisikia, yani akisikia kama ana shida fulani, namna yake ya kusema, ya kuongea ni kulia. Sababu gani? Mtoto hawezi kujifanyia kitu chochote, ni tegemezi yeye tu, yani anasikia njaa analia. Kama amejikojolea anataka, yani anasikia uchafu unamsumbua analia. Akisikia anaumwa analia. Lakini mtu mzima anaweza kaongea kwamba nina shida fulani, nina njaa, mtu mzima anaongea. Ndio maana utaona mtoto wakati anaendelea kukua anakuwa anavuka hatua fulani. Kama alikuwa analia ili aonyeshe kwamba anasikia njaa, anaanza kuongea mama nina njaa, anaanza kuongea baba ninahitaji kitu fulani, hatua kwa hatua. Na tegemezi ya mtoto ni kwamba hawezi kufanya kitu kwa nguvu yake. Hata akitaka kutembea, mtoto utaona ya kwamba anashikiliwa, yani mzazi anatakiwa amshike, amkamate mkono, amsimamishe, amwimbie nyimbo ili aweze kusimama, tembea tembea. Yani anafanya strategy fulani ili kwamba mtoto aweze kutoka hatua moja na aende hatua nyingine. Yani mtoto ni tegemezi 100%. Na kuna Wakristo wengi leo ambao ni tegemezi, hawawezi kufanya kitu kwa wao wenyewe. Yaani ili aombe akiwa na shida yoyote, saa zote ni kupigia mchungaji simu, mchungaji nina shida niombee. Hawezi kuomba mwenyewe kwamba anachukua muda wake wa kuomba, ana shida aombe kwa ajili yake mwenyewe. Ni tegemezi. Na ndio maana Wakristo wengi sababu ya utegemezi wamekuwa wanatapeliwa na watu wanaojiita watumishi wa Mungu, wanaojiita manabii, mitume, kama na watu gani. Yaani sababu saa zote anamtegemea Tu kwamba akiwa na shida atasaidiwa na nabii, atasaidiwa na mtume, atasaidiwa na bishop, atasaidiwa na askofu. Sikia nikwambie, Biblia inasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Tegemeo la mwanadamu sio kwa mwanadamu mwenzako, tegemeo lako sio kwa nabii wako, tegemeo lako sio kwa mchungaji wako. Lazima umtegemee Mungu, maana umeshaokolewa. Biblia inasema kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima usimame kwa miguu yako. Ndio maana watu hawana tena bidii ya kusoma neno la Mungu, wanataka usomewe neno, uambiwe tu maneno kwamba maisha yako itakuwa hivi. Sikia, katika Biblia ahadi za Mungu ziko ndani ya neno la Mungu. Ukiwa msomaji wa neno la Mungu, ukiwa mtu ambaye unaomba Mungu, unaomba, unachukua muda wako kuomba, sikia, Mungu ataongea na wewe. Hautategemea tena kwamba nabii akwambie, hautategemea mtume akwambie, hautategemea askofu akwambie. Sababu gani? Una neno la Mungu ndani yako, limejaa ndani yako, wewe ni muombaji na utasikia hata sauti ya Mungu. Hautategemea tena mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema kwamba usiende kanisani sababu umejitegemea. Sijamaanisha hivyo. Lakini Wakristo wengi leo hawana muda wa kutafakari neno la Mungu, hawana muda wa kujisomea neno la Mungu, hawana muda wa kutafuta uso wa Bwana. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kaongea na kila mtu. Sio lazima Mungu aongee tu na nabii kwa ajili yako. Mungu anaweza kaongea na wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako. Sasa wewe unayotegemea manabii, unayotegemea tu kila siku uambiwe kwamba maisha yako yatakuwa hivyo, unapoteza muda wako. Lazima ukue, lazima uwe mtu mkubwa, usiwe tegemezi, ndugu yangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tegemezi, sababu utakuja kudanganyika. Na Biblia inasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Lazima umtegemee Mungu tu, umwangalie Mungu tu, umuombe Mungu tu. Hakuna mtu, Biblia inasema wakati Yesu alipokufa pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka mara mbili. Yaani kila mtu ana freedom, una uhuru wa kuenda mbele za Mungu wewe kama wewe, ukamwonyesha haja zako na atakujibu. Sikia, kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ana kwenye Biblia. Huyo mwanamke alionewa sana na mke mwenzi, sababu alikuwa hajazaa, alikuwa tasa. Alikuwa anachekelewa sana na Penina na mdharau, wewe unakula vya bure, unakula vya bure. Na Penina hakuenda kwa nabii kwamba nabii niombee, nina shida na nini, ananionea huyo mke mwenzangu ananionea, ananidharau sababu sijazaa. Biblia inasema Ana alienda hekaluni akamlilia Mungu, akaanza kunena kwa lugha isiyosikika, akawa kama mlevi. Hata nabii Eli alivyoingia kanisani hakuelewa kama huyu mwanamke amemimina roho yake mbele za Mungu, akafikiri kwamba amelewa. Sababu gani? Ana alikuwa anajua shida yake mwenyewe, alikuwa anajua changamoto anayopitia yeye mwenyewe, na alienda mbele za Mungu yeye mwenyewe, alijitegemea yeye, akategemea Mungu ya kwamba Mungu, nabii hawezi kunisaidia, mtume hawezi kunisaidia, wewe ndo msaada wangu Mungu. Ana akamlilia Mungu. Sikia, wakati nabii Eli alielewa kwamba huyu mwanamke hajalewa, anamlilia Mungu, akatoa sasa unabii, akasema mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto mikononi mwako. Na mimi ninakwambia ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, ya kwamba ukijua kujitegemea na kusimama kama wewe, ukaenda mbele za Mungu ukamlilia, inawezekana wewe ni mwanamke ni tasa, umekaa muda mrefu kwenye ndoa yako, acha kuhangaika kwa waganga, acha kuhangaika kwa nabii, acha kuhangaika kuwekewa mikono, kunawa mafuta, unapata shida nyingi sana. Sababu gani? Haujui kuenda mbele za Mungu wako. Na mimi ninasema kama nabii ya kwamba utakapomtegemea Mungu na kusimama kama wewe, majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto wako, utaingia kwenye ahadi yako, utakuwa mtu mkubwa, utafanya mambo makubwa, sababu Mungu ni Mungu wa watu wakubwa, na lazima Mungu wetu ambaye ni mkubwa tuwe wakubwa kama yeye na tufanye mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha kutegemeana, wewe una access ya kuenda madhabahuni, una access ya kumlilia Mungu chumbani kwako. Piga magoti hapo kwenye kitanda, lilia Mungu. Sikia, Mungu anasikia maombi yako, anaisikia hata kuzidi ya nabii, sababu wewe ndio mwenye shida, wewe ndio mwenye matatizo. Mungu unapomlilia yule Mungu anasikia maombi yako na anakujibu. Na mimi nakuombea Mungu ya kwamba aachilie majibu. Mungu aone haja ya moyo wako. Mungu aone kile ambacho unamwomba kila siku. Mungu aone kabisa mle ndani na acha majibu yake ikujie, maana sasa wewe sio tegemezi tena, wewe sio tena mtoto, wewe ni mtu mzima sasa. Pokea unabii wako, pokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiwe mdanganyifu. Nataka ni jambo la udanganyifu. Watu wengi wamekuwa wadanganyifu. Sikia nikwambie, mtoto ndo anakuwaga mdanganyifu. Watu wengi wameishi maisha yani kama anaota. Yaani unaishi kwa mfano, unaishi kwa ndoto. Hawezi ishi kwa ndoto. Sikia, ndoto ile ambayo unaotaga uliamka, mtu mwingine anaota akiwa anahesabu pesa, akiamka anajikuta hana pesa mkononi, hana hata chakula cha siku hiyo, anakuwa anasema tu ya kwamba mimi nimeota kwamba ndoto yangu itatimia. Nikwambie, ndoto yako haitatimia, unajidanganya. Ndoto yako ili itimie, inatakiwa ukiamka uombe Mungu, mshukuru, enda fanya kazi, fanya kazi kwa mikono yako, ndio ndoto yako itatimia siku moja. Hizo hela unazoota unazihesabu, hutazihesabu, utabaki kuzihesabu kwa ndoto kama hujaamua kufanya kazi. Acha kuwa mdanganyifu, acha kuwa mdanganyifu ile wanakuambia kwamba utaamka, ninakuambia, ninakutabiria, utatumiwa pesa na mtu usiyemjua, utakuta pesa kwenye akaunti yako. Hakuna pesa za kutoka kwenye akaunti zinakuja kwenye akaunti yako bure. Lazima ufanye kazi kwa mikono yako. Utakapofanikiwa kwenye kazi zako, akaunti yako itajazwa na pesa. Pesa hazitokagi kwenye unabii, pesa hazitoki kwa mafuta, yani pesa za rahisi hazipo. Mungu wakati anamwadhibu Adamu akamwambia utakula kwa jasho yako, hautapata kwa kirahisi rahisi, hautapata sababu umetabiriwa. Acha kudanganyika, acha kudanganywa ndugu yangu. Matunda ya mafanikio yote ni product ya kazi. Mimi nakumbuka sisi tulivyokuwa watoto, tunaenda kusimama barabarani, mnaanza kuhesabu magari. Gari ikipita unasema ile ya kwangu, leo nimehesabu gari 5. Kwa hiyo unakuwa na imani kwamba una magari 5, wakati ni gari ya watu ilikuwa inapita njiani. Ni udanganyifu. Ndio Wakristo wengi wameishi hivyo kwenye udanganyifu ya kwamba zile ndoto ambazo wameota, ndio utaona mtu anakaa asubuhi hadi jioni yuko pale tu kanisani, mwingine anaomba asubuhi mpaka kesho. Unaomba unafikiri kwamba Mungu ataangusha pesa pale zije mikononi mwako. Enda fanya kazi, acha kudanganyika ndugu yangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kiroho, yani wewe ndio unakuwa kiroho kuzidi Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine ni vya kuombea, nasema tena na nimewahi kusema kuna vitu vya kuombea, kuna vitu vingine tu inatakiwa ufanye action, uende ufanye hatua na utavishika kwa mkono wako. Unaomba Mungu ya kwamba Mungu nipe mume, nipe mume ambaye atanioa. Wewe ni dada, sasa umekaa nyumbani kwenu ukafikiria kwamba mume atakukuta kule chumbani kwako. Hapana, inatakiwa utoke, ujitengeneze vizuri, tembea njiani, enda hata kama hauna kwa kuenda, pita, enda tu ili uonekane. Ni mambo ya kiroho na kuongelesha hapa, sababu watu wengi wanajidanganya kwamba maombi ukishaomba, kwa hiyo unajifungia mle ndani, unakuwa na nena kwa lugha. Utanena kwa lugha na utaenda motoni, utaenda jehanamu ukiwa unanena kwa lugha. Sababu gani? Ya udanganyifu. Acha kudanganywa, kuwa kiroho. Hapa naongea na watu ambao mmeokoka, mnajiita walokole, mnanena kwa lugha, mnajua Biblia sana, yani Biblia mwanzo hadi mwisho, lakini wengi ni wadanganyifu, wengi mnakosea sana. Sababu gani? Hamtaki kufanya kazi, hamtaki kuambiwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ujumbe wangu kwako leo ndugu msikilizaji, ya kwamba usiwe mdanganyifu, ya kwamba ujitegemee, usimame kwa miguu yako, simama kwa nafasi yako. Una access ya kumulilia Mungu, na Mungu sikio lake sio fupi, atakusikia na atakujibu kutoka mbingu zake. Na ukiwa sasa, ukiondoa roho ya udanganyifu, ukiondoa zile ndoto kwamba maisha hawezi ishi maisha kwa ndoto, kafanye kazi kwa bidii, kafanye. Ukiona una maono fulani, usikae pale kwamba yatatimia wakati unaendelea kukaa. Fanya action na Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee ndugu yangu ya kwamba Mungu aondoe udanganyifu ndani yako. Mungu aondoe ile roho ya kutegemea nabii, kutegemea mtume, kutegemea mafuta, kutegemea. Hapana. Wewe ndani yako mna nguvu, ndani yako mna uweza. Mungu anakusikia, Mungu anakujua.
Kwa hiyo enda mbele za Mungu na Mungu atafanya mambo makubwa kwa ajili yako. Tulia hapo nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Mungu asante, maana msikilizaji amesikia, na Mungu acha sasa Roho Mtakatifu umwezeshe kuweza kutimiza neno ambalo umemfundisha siku ya leo. Asante Mungu Mtakatifu, maana ndugu huyu hatakuwa tena tegemezi, maana hakuna tena atakayemdanganya. Wewe ni Mungu ambaye unasikia maombi yake, na ninaomba sasa Bwana ukajibu haja ya moyo wake. Wengine ni wagonjwa Bwana, ninawaombea uponyaji. Wengine Bwana wana matatizo ya kiuchumi, ninaomba Bwana ukafungue milango yao ya uchumi. Wengine Bwana wana vita kwenye kazi zao, acha Bwana ukawe mshindi, uwashindie Bwana vita hivi, maana wewe ndiye mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, amen.